Hatimaye wifi mtu Esma Platnumz ikaenda kumfariji Zuchu akiwa na new range ambayo tunaambiwa amenunuliwa siku za hivi karibuni, lakini mwenyewe mara kanunua mwenyewe. Na juzi nimekujuza pia kwamba Esma bana ametujuza kwamba tayari yupo kwenye mahusiano mapya, so bwana shemeji huenda amesababisha hili. Sema yote utayafahamu kupitia hapa hapa Hot Chamber. And I believe pia utakuwa na furaha kinoma noma. Zuchu bana ndio huyo ambaye mlisema kwamba hayuko poa na mawifi zake kama kina Esma Platnumz. Unafahamu pia kama hii ni time ambayo Zuhura mtoto wake Nabii Khadija Omar Kopa anahitaji faraja sana, kwa sababu moja kati ya jambo pia ambalo mimi nimekuja kulikumbuka niseme mimi sina lawama kabisa na Tanzania. Haya mambo Zuchu mlimwambia mapema kabisa kwamba bwana huyu Diamond bana upo naye kwenye mahusiano, lakini huyu jamaa ana mambo mengi sana, matukio yake ni mengi, matukio yake ni vele, so inabidi pia uwe strong kinoma noma, kwa sababu anytime yeye anaweza akakubadilikia, alafu sisi tusije kuamini kwamba wewe ndio yule Zuchu ambaye ulikuwa unatamba mahusiano, ulikuwa unatamba maupendo, wewe ndio yule Zuchu ambaye ulikuwa unasema sikanipendea kifua, hajapenda hizo kalio nyinyi ambazo mnadai, so na vitu kama hivyo hapo, au vipi bwana? So leo kimemkuta kile kitu, kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana kuwa busy sana na T Donna Tanasha na familia nzima imehamia huko, lakini tunamshukuru Mungu leo Esma Platnumz wifi mtu kajishtukia yule Yuda ambaye alisema kwamba hataki hilo jina, mawifi wanampa shida kwa sababu kakake leo anakuwa na huyu, kesho anakuwa na yule, alafu yeye anapata hard time. Leo Esma yuko nyumbani kwa Zuchu pale, alikuwa anazungumza vitu gani? Hii hapa ni Hot Chamber that told you before. Pia kwa wewe ambaye unaenjoy kinoma noma kuisikiliza na kuitazama Hot Chamber, mimi nakupa big up kinoma noma. Waambie tu washikaji, maisha yako serious kiasi hiko, so wapunguze makasiriko. Kuna time pia wanapata time ya kuitazama Hot Chamber ukienjoy, kwa sababu siku bana ni siku tu, yani siku ni moja ambayo leo sisi tuko nayo, ya kesho huyajui. So ukipata good time ya kuenjoy, enjoy ile kinoma noma, punguza makasiriko. As I told you before, pia maisha sio maisha mpaka uwe umeyaishi. Hayo ndo maisha bana. Kinachoendelea kwa upande wa Zuhura ni mambo mazito kwa kweli. Tumeona jana pia alizungumza kwamba amejikuta ni mtu mvivu, amejikuta ananenepa, ana over stress, anasema anarogwa, mambo mengi sana ambayo Zuchu anayafanya sasa hivi. And of course tangu Diamond Platnumz ameanzisha hizi harakati za kuwa karibu na Tanasha Donna, mwanae wa kuitwa Nasibu Abdul, amekuwa mbali kinoma noma na Zuchu, hawana ukaribu tena, hawaonekani kuwa pamoja tena. Point yangu moja ambayo nimeizungumza mara nyingi, nimesema nimegundua pia huenda hii ndio ikawa sababu ambayo ilipelekea pia Simba Platnumz kumwambia Zuchu saa hii mimi na wewe ni mtu na kaka yake, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa kwenye harakati za kupambana kuhakikisha T Donna Tanasha anadondoka hapa Bongo Tanzania. Lakini pia Tanasha bana huenda alimwambia mshikaji, ukitaka nimlete mwanangu huko kwako, mimi naomba na Zuchu mwache hizo mitikasi zenu bana, mnanidisappoint kinoma, afu mnanitoa kwenye mudi. Mimi nataka nirudi hapo afu kila kitu kikae sawa kwenye mstari. Kwa mfano tu kama ni kweli Tanasha alimwambia ukitaka mimi nirudi, mwache Simba, mwache Zuchu. Alafu Diamond Platnumz akamwambia hilo tu, dakika mbili bana, kwa sababu Tanasha bana hajawahi kumleta Nasibu Bongo, ila sasa hivi katufurahisha kinoma noma. Mashemeji kutokea +254 Kenya, mnaweza kuniandikia maujumbe yenu pia sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click zeni twende saa tu. Unaweza kuniandikia kile ambacho upo nacho, karambia tu kazene, niko na 1 2 3 au vipi, itakuwa inapendeza kinoma noma. Niambie tu. Kwani inakuwaje kama tamu kuongeza kwa mfano mtoto wa pili na nyinyi mashemeji bana. Alikiba akaupiga mwingi mpaka sasa hivi tunaona zimetokea ups and down nyingi tu, lakini good life inaendelea. Ben Pondo vile tena Ben Pize mambo yalienda tofauti. Anelise bana ambao mfikirie Pize bana, Ben Pol kazalilisha taifa kule, sio kitoto yani. Mambo hayakuweza kwenda kabisa, hajatuachia mtoto, ametuachia mavurugu tu kule mpaka sasa hivi. Lakini Platnumz Simba na Ali K King for real, hawa kweli ni masimba, na kwa sababu vitu wanavyovifanya vinafanya uwasimu uzidi kuendelea. Just imagine right now Diamond Platnumz bana, inabidi pia aoe Kenya ili tubalance mambo. Kama Kiba kawa Kenya, sasa Simba anaferi wapi? Zari the Boss Lady inabidi tusamee, sisi ni mashabiki na sisi ni kina fulani, tunafanyaje? Na hii ndio roho ambayo tunaona kabisa Simba yupo nayo pale mjengoni kwake. Hapa katikati bana, kulikuwa story nyingi sana, watu wakisema da, Tanasha amekuwa mtu sana, so kwa nini Diamond Platnumz asijichanganye tu akamuoa Tanasha, mbona kama itakuwa poa sana. So huenda wanangu, zile ndoto zenu zitatimia saa hii hapo, kwa sababu Tanasha tayari yuko mjengoni pale, baba mtu anaonyesha love ya kutosha, Diamond Platnumz analea, anafurahisha, anatuvutia.
Ile kinoma noma. Sasa bana, Esma Platnumz amedondoka pale mjengoni kwa Zuchu. And of course nilikutoa out ya leli kwa sababu story ya Tanasha bana ni heavy. Bana Diamond, Hamisa Mobetto nani huyu bana Esma Platnumz. Da, leo si nimekula nini jamani. Esma Platnumz dadake Diamond Platnumz ameonekana mjengoni kwa Zuchu pale akiwa na Range Rover mpya ambayo ameinunua mwenyewe anadai. Zuchu anasema hongera umenunua Range mpya, lakini anafurahi sana kumwona Esma Platnumz amekwenda nyumbani pale kwa Zuchu. Sema habari ya kufurahisha ni kwamba tumefurahi kumwona Esma Platnumz akitokea nyumbani kwa Zuchu kwa sababu tuliamini hawako poa, and of course we film tukaenda kumpa moyo bana kwamba mtulizana tu hapa, kila kitu kitaenda poa siku za hivi karibuni, na hiki ndio kitu ambacho sitakiona mimi na wewe. So bana, wale ambao tunaamini harusi tunayo kwa Zuchu, tuendelee kuamini tu harusi ipo, ila embu Tanasha basa bana, let me say out midei hapa mpaka baadaye.